Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, unaona imekuwa ni mfululizo wa vipindi hivi, bado tukiwa kwenye training, lakini tunakutana na vitu vizuri sana kwa watu ambao tunakuwa tunafundishana pia masuala ya kamera, lakini pia namna ya kutangaza. Unaona tuko maeneo fulani vya Danida, ni maeneo mazuri na ni sehemu ya kuja kupumzika kwenye weekend. Wengine wanapokuwa wako maeneo fulani ya kujidai, lakini sisi tunakuwa maeneo haya kuongeza kitu katika vichwa vyetu, lakini kupeana uzoefu, kupeana experience ya hivi vitu ambavyo tunafanya. Leo niko na mwanadada ambaye alikuwa anajifunza kamera kwa muda wote huu, lakini nataka ni tuzungumze mawili matatu anapokuwa nyumbani, nini huwa kinafanyika. Utaanza kwa majina kwa faida ya mtazamaji wa DSS TV.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Rabia Mwangoka. Ninapokuwa nyumbani napenda kujishughulisha na vitu mbalimbali. Napenda kuwa creative, napenda kuangalia mazingira ya nyumbani yakoje ili kuyatengeneza vizuri. Lakini kikubwa zaidi ninachokifanya nikiwa nimekaa nyumbani, huwa sipotezi muda. Huwa nafanya kazi za kusuka nywele.
Kuna siku moja nishai kuona unafanya kitu kizuri sana. Umekuja nacho pale ofisini, nikuta umetengeneza karanga na umeziweka kwenye mfuko vizuri kabisa. Idea hii na wazo hili lilianzia wapi?
Idea ya kutengeneza karanga ilianza pale ambapo nilikuwa nimekaa nyumbani, naona mimi kama kijana sitakiwi tena kuomba hela kwa mzazi. Kwa hapa nilipofikia naona nina uwezo wa kufanya kitu fulani, na nilikuwa nikimwona mamangu tukiwa wadogo sana, alikuwa anazipika hizi karanga, anafanya kwenye masherehe, wanamwagiza labda apike karanga, sambusa, sijui nini. Nikawa nimejifunza kupika karanga na nikaona kwa umri huu ndio umri sahihi wa kufanya hichi kitu. Nikaona nitengeneze karanga, nikapaki, nashukuru Mungu nikapeleka maeneo fulani, nikapeleka DSS, watu wakanisupport.
Okay. Pia nishai kuona unakuwa ni mtu wa kutengeneza viatu. Pia hii idea ni mama alikufundisha?
Hapana, idea hii watu waga wanakwambia ongea vizuri na watu vae viatu. Idea hii nilipata kwa kakaangu mmoja anaitwa kaka Gilbert. Nilipokuwa nikifanya field Mbeya nilikuwa nashinda shinda naye pale, nikajifunza naye kwa moyo wote akanifundisha namna ya kutengeneza viatu hivi aina ya Masai wanaita kachas, nikajifunza kutengeneza. Nikaona kwa nini na mimi nisitengeneze? Mbali na kutengeneza, kwa nini nisiwe nachukua hizi kacha na supply maeneo mbalimbali? Hivyo ndivyo nilivyojifunza.
Umemtaja mama ndiye aliyekufundisha baadhi ya vitu ambavyo nani. Usemi wa watu wengi wanasema mama anatakiwa kuwa karibu na mtoto wa kiume na baba anatakiwa kuwa karibu na mtoto wa kike. Wewe hili unalionaje?
Ni sawa na huenda ni wako sahihi, lakini ukaribu wa mama na mtoto wa kiume na ukaribu wa baba na mtoto wa kiume usitengeneze matabaka katika familia. Inatakiwa tushirikiane wote kwa pamoja. Haijalishi ni mtoto wa kiume, haijalishi ni mtoto wa kike, haijalishi kuna baba kuna mama, inatakiwa tushirikiane. Hizi jinsia zisitutengenezee matabaka au tusiishi under experience. Tuishi kufanya vitu ambavyo jamii itaona tunafanya nini.
Bado niko hapo. Watu wengi vijana wa sasa ambao huenda watakuwa wanatutazama, wanaitazama DSS TV, mara nyingi huwa nawasikia wanasema ukitaka kuoa mwanamke ambaye ni mzuri ni yule ambaye ana urafiki na baba, kwa sababu hata mtakapoishi kwenye ndoa atakuonea huruma, kwa sababu anakutazama kwa mtazamo wa kuwa na ni kama baba. Lakini ukioa yule ambaye ana urafiki na mama, watakaa siku nyingi sana kukuteta wewe mwanaume. Ushawahi kufikiria kitu cha namna hii pia kwa kwamba kwenye jamii inayotuzunguka wanaamini kitu cha namna hii?
Kitu cha namna hii nimekiona kwenye jamii, lakini pia hata mama yangu alikuwa anatuambia tukiwa tumezoea kumuomba kitu fulani, mama naomba hiki, mama naomba hiki. Ikafika mahali ikabidi atuambie inatakiwa muombe babako, inatakiwa umshirikishe vitu vyako babako. Kwa mimi nasema mama yangu ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza kutengeneza ukaribu wangu mimi na baba. Mwanzoni nilipokuwa mtoto nilikuwa namchukia baba kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ananichapa. Nikikosea mama anamwambia baba, baba ananichapa. Kwa hiyo nilimchukia, lakini ilipofika umri fulani mama alijitahidi kutengeneza urafiki wangu mimi na baba. Na mimi naamini hicho kitu kwamba mtoto wa kike always ambaye yeye anapendana na baba yake na siku nyingi anakaa na baba yake, lazima atamheshimu mume wake kwa sababu atamchukulia mume wake kama baba yake. Hicho ndio ndicho ninachokiamini. Tofauti na ukikaa na mama, yani hakuna tofauti, lakini naweza nikasema inatokea, yani inatokea hivyo kwamba watu wengi ambao wako sana mikononi mwa mama obvious wanakuwa ni wale wadada wa kudeka, mume wake akimfanyia hiki atamwambia mama, mama yake atamwambia it's not right. Baadaye unakuta ndoa inavunjika, lakini akimwambia baba, baba always atamwambia struggle, fanya hiki, fanya hiki.
Pambana.
Kwa sababu naye pia baba atakuwa anachukuliwa ni mwanaume mwenzie, kwa atakuwa anamjibu majibu ambayo yana favor ndoa ya mwanae.
Kwamba
Yeah.
Nimependa kitu hiki. Kuna mwanadada ambaye yuko nyumbani, Lakini kuna kaka yuko nyumbani, lakini pia kuna baba ambaye yuko nyumbani, kuna mama yuko nyumbani. Ungetamani kumwambia kitu kwamba nini afanye ili atoke pale alipo katika maisha ya kawaida, iwe kwenye mafanikio, lakini kwenye masuala ya kifamilia, hivyo experience yako kwenye masuala ya maisha kwa ujumla.
Watazamaji wa DSS TV, baba au mama au dada au kaka, kijana ambaye uko nyumbani, natamani niwaambie kitu kimoja kwamba ukiwa unahitaji mafanikio au ukiwa unahitaji kufanya kitu chochote, lazima ushirikiane wewe na familia yako. Lazima ufanye kitu familia ikusapoti, ndipo jamii itaona unafanya kitu fulani. Obvious, familia isipokusapoti lazima na jamii haitakusapoti. Kuna msemo mmoja wanasema, if you want to change the world, go home and love your family. Familia ikipendana ni msingi mzuri. Familia ndio taasisi ya kwanza ambayo inazalisha vitu vizuri, inazalisha mawaziri. Kiongozi mzuri utamjua kutoka kwenye familia. Kwa nataka niwaambie familia ambayo mmekaa sasa hivi mnatazama DSS TV, mnatakiwa kupendana na mnatakiwa kusapotiana ninyi kwa ninyi. Baba msapoti binti yako, mama msapoti kijana wako, ili mfanikiwe, ili mjikwamue na uchumi na ili mfike pale mnapotaka.
Asante sana, na naona nitakuwa nakuuliza maswali magumu sana, huenda hujafikia huko, lakini najua ndiko nakoenda. Huenda utakuwa uko kwenye mahusiano sijui, lakini huenda haupo. Itakuwa bahati nzuri kwa yule anayekutazama, itakuwa kitu poa sana. Unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani katika maisha yako?
Katika maisha yangu mimi najijua ni binti. Najijua ni binti, najua lazima itafika mahali nitaolewa. Mwanaume ambaye natamani kuwa naye katika maisha yangu, kwanza ni mwanaume mwenye hofu na Mungu. Mwanaume mwenye hofu ya kumcha Mungu, lakini pili lazima awe mwanaume mpambanaji. Lazima awe mpambanaji, asiwe mwanaume, kuna wale wanajiita wana lugha zao wenyewe vijana wanajua wale wanaume wa kukaa kaa tu. Awe mpambanaji, asiwe mwanaume wa kwenye social media. Awe mpambanaji, awe anajielewa. Kingine awe na nidhamu, awe na hekima, awe anaishi na watu vizuri. Basi.
Hivyo tu. Mtazamaji wa DSS TV, hapa mimi nitakuwa nimemkosa kwa sababu mimi kwenye masuala ya network ndo nakoshinda kila siku. Sina, naamini huwa unaniona sana kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini, utaniona. Kwa tukubaliane hapa basi tena.
Haimaanishi kwamba mwanaume asiwe anatumia social media, no. Awe anatumia, lakini kuna wale wanaitwaga wanaume wa kwenye social media. Yaani mwanaume ambaye ambacho anakionyesha kwenye social media ni tofauti na kile anachokifanya. Labda yeye kila siku ni mtu wa kupiga selfie, yuko viwanja, yupo hoteli fulani, yupo sijui bar fulani. Hiyo sio aina nzuri ya mwanaume. Lakini wewe nakuonaga kwenye social media, naona kuna vitu unafanya na ninajua kitu unafanya kwenye social media ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili yetu pia, na kuna kitu waga najifunza kutoka kwako kupitia kitu unachokifanya kwenye social media. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba asiwe mwanaume ambaye anatumia social media, no, ila awe anafanya, yani anafanya mambo yenye akili.
Sangamahenge anaweza kama amepata mke, hilo tulipige kapuni. Umesema unatamani mwanaume wa aina hiyo. Ili tumjue huyu mwanaume anakuaje sasa? Yaani nini utakifanya ili umtambue huyo mume ambaye unamhitaji kwenye maisha yako?
Ili kumtambua mume ambaye unamhitaji kwenye maisha yako kama ndiye au siye, kuna lazima uwe na utashi wa kuweza kutambua. Kuna baadhi ya wanaume wanaonekana tu, yani hata pretend namna gani, yeye anaonekana tu kwamba sio muoaji. Mbali na kwamba sio muoaji, huenda ni muoaji, lakini ni mwanaume ambaye sio mpambanaji, ni mwanaume ambaye hana hekima. Utamwona mnavyokuwa kwenye relation, ndio maana kuna kitu kinaitwa courtship. Kabla ya courtship kuna kitu kinaitwa relation. Kwenye relation pale ndo wakati wa kusomana na kuzoeana, ndo wakati ambao inatakiwa umjue mwenza wako yukoje, na kama kuna mapungufu mnaweza kurekebishana, utamrekebisha. Lakini kama unakuta ni zile tabia wanasemaga sio tabia za asili ambazo unakuta mtu hata umwambieje yeye arekebiki. Wewe kama mwanamke lazima upige chini, sio lazima. Sio lazima. Wewe msome mtu uliye naye, kama mnaona mnaenda mtafika mnakofika sawa, lakini kama mnaona amfiki, ni mwanaume wa kupretend, ni mwanaume wa kuweka kuruka viwanja, ni mwanaume wa kula sana bata, wa kazi gani?
Sawa. Changamoto mimi bado ninayoiona ni kwa sasa ni kwamba ukakutana nao hata 10 wote unawaingiza kwenye swala, mnaingia mpaka kwenye masuala ya mahusiano, mwisho wa siku unakuta hafai. Sasa wengine mwisho wa siku unakuja kujikuta utakuja kupanic mwisho wa siku. Huyu mtu ambaye unakuwa unaangalia kwenye mahusiano anakwendaje, mnakuwa kuna vitu gani ambavyo mnakuwa mnashirikiana ili ujue kwamba huyu ana pretend, huyu ni mtu anayetaka kuonekana mtu fulani. Wakati huo mkiwa mko kwenye mahusiano au wakati mko kwenye swala la mahusiano hamjafika bado.
Kuna mwanaume akija kukutongoza, yani akiwa anakutongoza tu, yani anaonekana, utajua wewe kama binti ambaye umepewa utashi na hekima na maarifa, utajua tu kwamba huyu sie. Lakini kuna mwingine unakuta for the first day amejitahidi kupretend labda kwa mwezi mzima mnaenda naye, mnaenda naye, lakini unakuja kukuta hafai. Kuna ile changamoto mabinti wengi wamejiwekea criteria ambazo unakuta yeye ana vigezo vyake, labda amedate labda na wanaume mpaka sasa hivi ameshafika 10, lakini anakuta katika wanaume wote alio date nao hakuna mwanaume ambaye ana meet zile criteria ambazo yeye amejiwekea. Hii inakuwa ni changamoto kwa wadada. Sasa ili dada usifike huko kwa kudate na wanaume 10, 11 ila ambao hawameet zile criteria zako, kuna mtu anaitwa Mungu. Kuna mtu anaitwa Mungu. Lazima ujifunze kumshirikisha Mungu katika mambo yako. Mimi naamini na nimefundishwa hivi toka nikiwa mdogo, Mungu anaona na Mungu anasikia, na Mungu anachohitaji ni wewe kukiri kwamba yeye anaweza kukusaidia katika ile situation unayopitia. Hata maandiko matakatifu yanasema ukiona kuna umepungukiwa hekima, omba hekima kwa Mungu. Kwa unaweza ukaomba hekima, Mungu akakuonesha kwamba huyu anafaa, huyu hafai. Na sometimes unaweza kukuta Mungu amekupa mtu ambaye anahitaji wewe ndio umtengeneze. Kuna msemo unasema don't wait for the perfect moment but take the moment and make it perfect. Unaweza ukamchukua labda hafai, ni mtu wa kushinda viwanja, ni mtu wa kupretend, unaweza ukamchukua ukamtengeneza, mkaendana, mkaruka pamoja.
Kuna kitu ambacho kinazunguka sasa hivi kwenye jamii, nimekiona sana, nimekifanyia utafiti. Wadada wengi ni watu ambao huwa wanaishia kwenye kulia tu kwenye mahusiano. Na hii huwa inakuja ni kutokana kwamba Mungu huwa anawachapa fimbo. Naamini hivyo kwa sababu ni watu ambao mara nyingi huwa hamjui mtu sahihi ni nani unapokuwa huko unahitaji mume. Mara nyingi nimeona wadada wengi, yule mume ambaye unaona ni sahihi wanaweza kaendana naye, yeye utakuta ampendi. Anayempenda ndo huyo anataka kumchezea. Na wengi huwa wanaenda kwa wale ambao huwa wanawachezea. Hii una experience yoyote hapo?
Sina experience kwa maana kwamba nimepitia, lakini ninaona mimi ni dada, mimi ni binti, nipo katika jamii, ninaona vitu ambavyo vinatokea katika jamii. Katika jamii sawa, kuna wadada wengi sana waga wanalia, wanasema mwisho wa siku obvious lazima mdada akijingaji kwenye mahusiano yote atalia. Hii ni kwa sababu mabinti tumejiwekea zile criteria za kwetu kwamba mimi mwanaume nitakaye date naye labda awe mrefu, awe hivi na hivi, awe na gari, awe anafanya nini, familia yake ikoje. Lakini unakuta huyo ndo mtu ambaye hakupendi kwa dhati, anahitaji kukuchezea. Lakini mwanaume ambaye unaona ana future na wewe, wewe ndo unaona hafai, labda umetumia criteria moja tu, labda ni mweupe au ni mweusi. Yaani kuna vile vigezo ambavyo tunatumia sisi wadada, kama ulivyosema Mungu anatuchapa fimbo. Kama Mungu ameumba kiumbe chake, ameona kinapendeza na kinampa utukufu, kwa nini yani wewe ukutumie vigezo vya ajabu ajabu kukosoa? Labda mwingine anatumia kabila, let's say. Kwa unakuta mwisho wa siku yule ambaye alimpenda ni kabila lake au ni dini yake, anaona wanaendana, pia ana gari, labda ana nini, ndio huyo anakuja kumliza.
Kwa wakaka hapo nimewatetea. Wewe ukikuta una sura kidogo kama yangu, kidogo hapo naona nimeweka mambo sawa. Tukiongelea kitu kingine ni kwamba unahisi hizi fimbo zinaishaje sasa? Yule mdada ambaye yuko nyumbani anataka mimi nataka mwanaume fulani ambaye namtaka kama Sangamahenge vile alivyokuwa na mandevu na nini na nini, lakini kwa wakati huo unakuta Sangamahenge naye ndio hivyo tena, yani ashapenda huko ireje huko, yani imekuwa hivyo. Hebu mwambie yule mdada, kuna kitu ambacho nakiamini mimi katika wadada. Naamini wadada wanaweza kufanya kitu, na ndio maana unakuta muda mwingi utakuta picha zangu nyingi ninachokifanya, watu wengi wanaonizunguka ni wanadada, kuhakikisha kuwa naweza nikawapa kitu ili kesho kikawasaidia kwenye mahusiano, kwenye maisha ya kawaida, kwenye kuingiza kipato. Hebu mkataze yule mdada ambaye anafikiria tofauti. Mwambie kitu ambacho unaona kama mdada asije kukifanya kitampelekea kwenye matatizo hayo ya mwisho wa siku anakuja kulia. Yule ambaye yeye anaona anampenda, kumbe yeye hampendi. Hebu mwambie basi yule ambaye anatutazama kwamba bana, huyo unayempenda wewe kwa moyo wako wa dhati, aisee, yeye hakuelewi. Ila yule ambaye humpendi yeye ndo anakupenda zaidi, mpaka anatamani hata angekufa kwa ajili yako.
Asante mtazamaji, wewe ni dada, wewe ni binti, unatazama DSS TV kwa wakati huu. Kitu ambacho napenda kukuambia ili hizi fimbo ziishi au yale machozi ambayo unakuwa unalia mara kwa mara, umekuwa ni mtu wa kulalamika, relationship zimekuumiza. Kitu ambacho natamani sana nikwambie, wewe kama binti jitambue, Jua thamani yako. Na ukishajua thamani yako, kuwa ni mtu wa kuangalia kesho. Jifunze kuangalia kesho, sio unaangalia leo. Kwa maana hii, ukiwa unaangalia leo, utatumia zile criteria za kibinadamu au utampenda yule mwanaume ambaye anaonekana anakupenda leo, lakini pasipo kuangalia kesho, pasipo kuangalia kuona mbali. Sasa kama unaona huwezi kuangalia kesho au huwezi kumtambua mtu ambaye hana future na wewe, nimesema kuna mtu anaitwa Mungu. Muombe sana Mungu. Mungu anaweza kukuonesha kama huyu mtu ana future na wewe au anahitaji kukuchezea au mwisho wa siku mtafika pale na pale. Sometimes vitu vingine unatumia tu logic za kawaida. Unajua tu kabisa kwamba huyu mwanaume ni wa leo, kesho afiki. Si ajabu hata usiku afiki, ni wa leo. Kwa hiyo mabinti, jitambueni na mjue kuangalia kesho. Tazameni kesho, achaneni na leo. Utafika mbali na utaacha kulia.
Nashukuru sana kwa time yako, nashukuru sana kwa muda wako. Nimefurahi sana kuongea na wewe na kuna kitu ambacho nimekipenda sana sana, nimejifunza. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, kuna kitu ambacho tumejifunza wakaka na wadada. Nimependa sana mwanadada alichokisema. Naamini kuwa kama utasikia kwa umakini huu vizuri kama vile ambavyo mimi nilikuwa najifunza na maswali ambayo nilikuwa nikimuuliza mwanadada huyu, utajifunza kitu. Kwa nini utajifunza kitu kizuri? Ni kwamba wadada wengi kwa sasa wamekuwa ni watu ambao anataka mwanaume anayempenda yeye, sie yani mwanaume anayempenda huyo mwanadada. Sasa changamoto ni hizi ambazo zinakuwa zinatokea. Unakuta wewe kanisani kumjua Mungu hutaki, kwenda kanisani wewe hutaki kujifunza na unataka upate mwanaume wa kweli. Unaamini mwanaume wa kweli utampataje? Basi kama unatumia akili, basi tumia akili yako ambayo itakuwa ni nzuri sana. Hebu acheni kupishana na wanaume wa kweli, badala yake mnaenda kulia, mnakutana na wanaume ambao si wa kweli. Ulikuwa nami Sadick Sanga, nyuma ya kamera niko na mwanadada mwingine pia anaitwa Violet Sanga. Unaposema Sadick Sanga, basi kuna Violet Sanga. Inakuwa poa sana. Like, comment kwa kile ambacho umekisikia, lakini itakuwa poa sana. Chao, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.